Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana, vipi bwana, umeolewa?
Sijaolewa, sina bwana, sina hawara.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Yes, na hii ni PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba kama bado huja subscribe fanya Yes, na hii ni PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba kama bado huja subscribe fanya kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maandishi ili mambo yaweze kwenda sawa, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Ama vipi? Bwana, kuna habari gani mpya mjini Bongo Dar es Salaam?
Bana, habari kubwa asubuhi ya leo ni kuhusiana na msanii Rayvanny aamua kutoa nyimbo mpya. Hii nyimbo inaenda kwa jina Amaboko. Tumeona mle ndani amemshirikisha Simba Diamond Platnumz. Na hii nyimbo na huu ujio wa Rayvanny kidogo amekuja kwa ujio wa tofauti kidogo. Tumeona hata style aliyokuja nayo kidogo kama mazoezi hivi, yanafanyika mazoezi makubwa sana kwenye hii nyimbo. Imeonekana ni nyimbo ambayo imechangamka sana. Ndio.
Lakini pia nimeona watu wanazidi kuijadili sana hii ngoma kwamba jamaa wanaonekana wanaimba kwa kutumia nguvu kubwa sana.
Hapana, sio kama anatumia nguvu kubwa sana, ni kutokana na staili ya wimbo wenyewe kwamba inatakiwa uchezweje. Na ndio maana tumeona kwamba kwa huu kimya ambao Rayvanny alikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, ndio maana umekuja, ndio maana toka mwanzo nikakwambia kwamba amekuja kwa staili ya tofauti kidogo ya aina yake ili kuweza kuwachangamsha mashabiki ambao walikuwa kama vile wamemsahau kidogo. Na ndio maana tumeona mle ndani wanacheza sana maboi, wako madensa wa kike mle ndani. Ni nyimbo nzuri, ni nyimbo nzuri. Ndio maana nimeona hata mashabiki wengi sana wamekuwa wakicomment pale kwamba kumpongeza Rayvanny kwa hii nyimbo yake mpya ambayo amekuja nayo kwa staili ya aina yake. Na ndio maana unaona Simba mnyama mle ndani amecheza kiukweli, amecheza. Na ukiangalia Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri sana.
Lakini watu wanasema bwana Diamond mle ndani anaonekana kachukua nafasi kubwa sana. Yaani Diamond anaonekana kama yeye ndio mwenye wimbo kwa sababu
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba Diamond ni mtu wa mazoezi, na ndio maana unaona mle ndani anajituma, anafanya mazoezi. Kwa hiyo ni uchangamfu wa nyimbo yenyewe. Ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri tuna mashabiki.
Bwana, kuna jamaa mimi nimepitia comment yake.
Ndio.
Jamaa anakuambia bwana Rayvanny Viva ni boy, hii ngoma itatizamwa sana kwa sababu umemweka Diamond.
Ndio.
Alafu pia kitu kingine Rayvanny, nyimbo zako mbona kama zinafanana hivi, kutoka ile ngoma ya Timu wa Vumbi ikaja Tetema, yani nyimbo zake zinakuwa za makundi makundi sana. Hasa hii watu wanakuambia bwana labda ndio support ambayo inakupush Rayvanny muziki wako.
Sijawahi kuona labda Rayvanny akaja na utofauti wa nyimbo na uchezaji wake wa tofauti. Tumeona tu Rayvanny ikiendelea kupiga viewers kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na tumeona Rayvanny akiwa na mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakipokea kazi zake. Kwa hiyo kwa Rayvanny siwezi kusema kwamba labda abadilishe staili ya uimbaji, hapana. Ndio staili yake, na hata mashabiki zake ni kwamba wanaupokea tu muziki wake kwa aina yake vile vile. Kwa hiyo hawezi Rayvanny akaimba hip hop wakati anaimba muziki wa mdundiko, na hata kama labda anaimba muziki wa mdundiko, tumeona kwa mfano kama Nay wa Mitego. Nay wa Mitego anachanganya radha kwa sababu Nay wa Mitego ni msanii wa hip hop, kwa hiyo Bongo Flava anaweza kaimba hata R&B. Nay wa Mitego ni mwanaharakati yule, kwa hiyo mwanaharakati yoyote anakuja na staili za aina yake. Kwa hiyo hata Rayvanny hawezi akabadilisha staili ya uimbaji wake. Hata wewe mwenyewe nadhani ungekuwa labda msanii, kuna aina fulani hivi ya uimbaji ambao unajua mimi nikiimba hivi mashabiki zangu wataipokea. Umeona?
Lakini vipi huu ukimya wa Rayvanny? Rayvanny bwana pale Wasafi jamaa amekuwa kimya sana, anakaa muda mrefu bila kutoa ngoma. Na ukiangalia sasa hivi pale Wasafi wasanii ambao wanatajwa miongoni mwa wasanii ambao wako chini ya Diamond, anatajwa sana Zuchu, Mbosso, na wasanii wengine.
Ndio.
Yaani Rayvanny anakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma. Unadhani hii labda inasababishwa na nini? Ni uongozi wa WCB wenyewe ama inakuwaje?
Nafikiri ni uongozi wa WCB. Na Rayvanny ni msanii mkubwa, hawezi kushindana, hawezi kutoa nyimbo mfululizo kama Konde Boy ambao tumeona akitoa mfululizo vichupa kadha kadha wa kadha. Kwa hiyo inawezekana ni uongozi tu wa WCB wenyewe ndo wanafanya kwamba bwana wewe nitakiwa labda ukae baada ya miezi 6 utoe nyimbo nyingine. Ili kwamba hii nyimbo ambayo unaitoa sasa hivi ili watizamaji waendelee kwanza kuitizama. Kwamba unapokuja tena kutoa kichupa kingine unapata Yani wale mashabiki ambao walikuwa wamekumisi, wameumisi mziki wako, na unapotoa nyimbo kazi mpya basi ndio hivyo unakuwa tena unajizolea, yani kwamba unakuwa usahauliki kwa mashabiki, kwa sababu unajua unapokuwa mtu mkubwa katika jamii, unapokuwa labda umekaa kimya kwa muda mrefu sana, watu wengi lazima wawe na maswali mengi kuhusiana na ukimya wako. Na ukizingatia hapa katikati zilivumavuma kwamba Rayvanny sio amefuta picha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwamba anataka kujiondoa pale Wasafi. Yale yalikuwa ni maneno tu, kwa sababu Rayvanny kweli alikuwa kimya sana kwa muda mrefu, lakini baadaye nilikuja nikaona akionekana kwenye ile nyimbo ya Karantini ya Diamond Platnumz. Na alifanya vizuri mle ndani, ndio watu wakasema kumbe Rayvanny bado yupo. Lakini kwa ukimya tu wa Rayvanny nafikiri alikuwa anaandaa kazi zake mpya ambazo sasa hivi tunaiona hiyo hapo inaenda kwa jina la Amaboko, na tumeona kwamba mashabiki wameipokea.
Yeah, na we toa komenti yako hapo chini ni muhimu sana, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini, alama nyekundu hiyo imeandikwa subscribe, bonyeza hapo ili mambo yaweze kwenda sawa. Pia hii ngoma ya Amaboko ya Rayvanny kamshirikisha Diamond Platnumz, hebu na wewe jaribu kuizungumzia kidogo, toa maoni yako.
Ndio. Yes. Weka komenti yako hapo chini bwana.
Comment hapo chini ni muhimu sana. Tunazungumzia ngoma ya Rayvanny, Vanny Boy na Diamond Platnumz.
Amaboko ndo habari ya mjini sasa hivi.
Jamaa bwana, watu wanakuambia Rayvanny endapo akija kuondoka pale kwa Diamond, je, atakuwa na nafasi ya kushindana na Harmonize?
Ndio. Rayvanny. Mimi nafikiri Rayvanny kwa msanii kama Rayvanny bado aendelee tu kubaki pale pale Wasafi, kwa sababu bado hajajipanga vizuri zaidi kwenye ushindani huu wa muziki wa kizazi kipya sasa hivi. Nilikuwa tunamshauri labda Rayvanny aendelee tu kubaki kwenye management ambayo inamsimamia sasa hivi WCB, ili aendelee kuwa vizuri zaidi. Asifate maneno ya wasanii wengine au asifate maneno ya mashabiki kwamba unanyonywa pale Wasafi. Nafikiri tu kwa Rayvanny aendelee tu kuwa mtulivu sana. Bado mimi naona Rayvanny bado na mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia na anafanya kazi nzuri sana. Na Rayvanny sijawahi ona labda akiwa labda kwenye mabifu mbalimbali na wasanii wenzake. Tumeona Rayvanny bado ni kijana mdogo sana ambaye amejituma, anajituma kiukweli. Hata tunaona ni mitandao tu mbalimbali ya kijamii ambayo imekuwa ikimzungumzia vibaya Rayvanny, lakini Rayvanny bado ni msanii ambaye yupo kwenye chati nzuri sana. Aendelee tu kukomaa pale pale Wasafi ili kuweza ili aendelee kufanya vizuri zaidi.
Hivi kwa mfano Rayvanny na Lavalava ama Mbosso, ni msanii yupi ambaye unamuona pale Wasafi anaweza kushindana na Rayvanny kati ya Lavalava, Mbosso?
Mtu ambaye anaweza kushindana pale Wasafi na mtu msanii labda anaweza kushindana na Rayvanny Boy kati ya wale Mbosso na Lavalava, nafikiri Mbosso amekuja kwa kasi kubwa sana, na nafikiri hii anatafuta maujiko pale aonekane kidogo naye anafanya vizuri kama vile Konde Boy, anataka kuwa karibu sana na Diamond. Lakini Rayvanny ni yuko pale muda mrefu sana, na tumeona akifanya kazi, tumeona akishirikishwa ngoma nyingi sana na Diamond Platnumz, hususan kwenye hii ngoma ya Karantini alifanya vizuri sana. Na Mbosso naye kidogo anaonekana kama vile kuforce ili kutaka kuinyang'anya ile nafasi ya Rayvanny kwa Diamond. Mbosso ana force kuwa ukaribu sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kikubwa tu zaidi, unajua usanii ni kazi sasa hivi. Usanii ni kipaji. Usanii sasa hivi ni kazi. Tumeona vijana wengi wamejiajiri. Kwa hiyo ina maana kwa Rayvanny na Mbosso na Lavalava, wale wote nafikiri umri wao ni mmoja tu, haujapishana sana. Kwa hiyo ina maana ushindani wa namba, hata nadhani hata kwenye mpira wewe mwenyewe unaona kwamba ushindani wa namba huo unakuwepo. Kwa hiyo pale kinachoangaliwa zaidi ni ushindani wa Mbosso, Lavalava na Rayvanny. Wanatamani wale kama kushindana shindana hivi kimziki, lakini Mbosso na Lavalava bado hawawezi wakamfikia Rayvanny. Rayvanny bado yupo juu.
Na sio. Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, tulikuwa tukizungumza ngoma mpya ya Rayvanny Vanny Boy, ambayo inakwenda kwa jina la Amaboko. Amaboko ndio mpango wa Rayvanny kaja nao sasa hivi.
Anasema mwaga maji tuoge kama kambale.
Mwaga maji tuoge kama kambare. Bwana, hii ngoma bwana imepokelewa vizuri sana na mashabiki wa Rayvanny Vanny Boy pamoja na mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu ngoma hii
Hivi wale watu ambao wanacheza mle ndani unadhani wanaweza kafika 100
watu ambao wanacheza mle ndani ni kwamba watu wachache sana, lakini zaidi ya 30 wanaweza kawa wameshiriki mle ndani ili kuamshaamsha ile ngoma ya Rayvanny ya Amaboko.
au vipi?
Ni ngoma ambayo Imekuja kwa kasi kubwa sana, na wiki hii bwana Rayvanny atazungumziwa sana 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 na media za Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. Kwa hiyo bwana, cha muhimu ni kwamba subscribe hapo chini, lakini pia toa comment kuhusiana na hii ngoma ya Rayvanny Amaboko na Diamond Platnumz, ama sio?
Yes.
Bwana, mtangazaji wako naitwa Pwereza Pwereza the Don, mwenye mandevu mengi sana kuliko watu wenye mandevu Tanzania nzima.
Tukutakia asubuhi njema pia.
Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana, vipi bwana, umeolewa?
Sijaolewa, sina bwana, sina hawara.
Gwanta boy zindo manda magaveri nigga mvedi everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.